Kinara wa ODM Raila Odinga aliwasili uwanjani Kasarani kwa mbwembwe sihaba, huku maelfu ya wananchi waliofika wakimlaki kwa vifijo. Odinga alipokea salamu za wananchi akiwa kwenye gari lake kabla ya kukaribishwa rasmi kwenye jukwaa. Jamila Mohamed anaarifu.
Uwanja wa Kasarani ulianza kushuhudia shughuli nyingi kuanzia alfajiri, wananchi wakifika kutoka maeneo mbalimbali nchini kufuatilia kwa karibu ujumbe wa kinara wa ODM Raila Odinga. Viongozi mbalimbali wa kisiasa, kibiashara, kidini na hata mawaziri wakiwasili katika uwanja wa Kasarani mmoja baada ya mwingine. Na muda mfupi baada ya saa 6 mchana, gari lililokuwa limembeba Raila Odinga liliwasili kwa madaha uwanjani. Taswira ikiwa kama hii. Maelfu ya watu waliokuwa hapa wakifurika uwanjani kumkaribisha. Wengine wao wakiwa wamebeba mabango wakimkaribisha kiongozi waliyemsubiri kwa hamu. Raila alizunguka uwanja huo akipokea salamu za waliofika hapa kumsikiza, na baadaye alitoa tangazo lililokuwa limesubiriwa na waliofika hapa.
I do hereby accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections of the 9th of August 2022.
Hafla hiyo ilikamilika muda mfupi kabla ya saa 11 jioni,
Tumupungie baba mkono huku tuki
ambapo Raila aliondoka uwanjani huku akisindikizwa na umati uliofika Kasarani. Na sasa safari ya kampeni ya urais ya Raila Odinga imeanza rasmi, akiwa na imani ya kulenga shabaha kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu mwakani. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.